Naona mpo kwenye maonyesho, naomba uielezee kabisa au kidogo kwa ufupi maonyesho ya leo tangia alivyoanza mpaka hapa mlipofikia, mnaona yakoje?
Maonyesho ni mazuri, hayana shida. Ni wateja tu, watu wengi hawajapata ufahamu kuwa huku kuna kitu gani, lakini wanaendelea kupata ufahamu maana kila kukicha wanakuja.
Nataka kufahamu na watu ambao wanakutazama hapa wanataka kufahamu unajishughulisha na nini, kampuni yako inaitwaje na bidhaa gani ambazo unazitengeneza?
Yes, wakati unaendelea vyema na maonyesho kutoa elimu na maadhimisho yetu, tunakumbusha tu kwamba darasa letu la saa 9 tayari wanafunzi wameanza kuingia, na tunaomba sasa popote pale ulipo usogelee darasa hili muhimu sana, kwa sababu linahusu usimamizi wa fedha binafsi, yaani fedha zako wewe mwenyewe uzisimamie vipi.
Bidhaa zangu ni viungo vya pilau, asali, mafuta na vinginevyo, mpaka peanut butter nayo natengeneza. Najishughulisha na mambo ya ujasiriamali. Kampuni yangu inaitwa Chamamba Royal Spice, ndio kampuni yangu.
Inahusu kuhusu akiba, maana uweke
Na hii kampuni inapatikana sehemu gani?
Hii kampuni inapatikana Ilala, Ilala pale Ilala Boma, inapatikana hapo.
akiba kwa mfumo gani, kwa namna gani ikusaidie kwenye maisha yako, ulizonazo wewe uziwekeze vipi, uwekeze wapi, tija gani, gani.
Kwa mfano mtu akihitaji labda bidhaa kutoka kwako anazipataje kwa mtu ambaye labda yuko mbali anashindwa kuja hapo Ilala?
Kwa hiyo ni kusihi mwanafunzi ambaye unataka kujua elimu hiyo usogee katika darasa letu, lakini si mwanafunzi kwa maana wa leo yuko
Atazipata kwa sababu viungo vyangu vyote vina namba za simu.
Na changamoto ambazo unazipitia kwenye utengenezaji wa bidhaa zako labda ni zipi?
shuleni, yeyote aliyeko hapa ndani naye anataka kupata elimu basi asogee katika darasa letu hapa mbele kabisa.
Changamoto zipo kwa sababu hamna biashara ambayo haina changamoto. Unaweza kuchukua mzigo, mtu anakuuzia, anakutumia, unakuta ule mzigo hauko vizuri.
Nawasihi hata sisi tunaofanya maadhimisho haya kutoka kwenye banda moja hadi banda lingine, bado ni wahitaji wa elimu.
Inabidi umpigie simu tena mwanze kuelezana, inabidi utoe hela nyingine ununue mzigo mwingine, ili mpaka mje muelewane tena akulipe mwingine ni muda, na wewe muda unaisha, unataka kuuza, kuingia sokoni.
Kujua wewe kwako, nenda kwenye banda la mwenzako kajua cha mwenzake, lakini pia usogee hapa ujue elimu kuhusu akiba, usimamizi wa hiyo fedha yako, lakini pia na uwekezaji.
Kwa hiyo hiyo changamoto yake tunaiona tu ni ya kila siku na ni ya kawaida tu.
Tunataraji dakika 10 zijazo itakuwa imefika, na hivyo darasa letu litaanza.
Kwa sababu hamna mtu yuko sahihi kwa kila kitu.
Darasa muhimu sana kwa kada zote, hususan wajasiriamali na watu wengine, hata wale ambao tunapokea mishahara.
Kwa mtu ambaye anatamani kufikia hapo ulipo wewe kupata elimu juu ya hizi bidhaa ambazo unazitengeneza wewe, utamsaidiaje sasa wewe mtu ambaye anahitaji elimu zaidi kutoka kwako?
Ukishapokea mshahara wako, je, wafanyaje?
Mimi nitamsaidia.
Unausimamia vipi mshahara wako ukutosha?
Kama atafika kunitafuta mimi, atanitafuta kwa namba zangu, anitafute.
Mwanzo wa tarehe 1 mpaka mwisho wa tarehe 30, unasimamiaje mapato yako ya biashara na uwekaji akiba, lakini pia wewe unawekeza wapi?
Mimi naweza kumsaidia kimawazo, na hata kama anataka labda hizi bidhaa na yeye aanze kutengeneza, huwa zinapatikana.
Na ni mahali gani salama kabisa pa kuweka fedha yako na kupata tija kubwa, jambo ambalo nakwenda kuelezwa hapo ubaga.
Naweza kumtafutia na akaendelea, nikamfundisha. Maana wengi wanakuja na wanakuja wanaangalia idea, wengine wanatoka Sido, wanakuja pale tunaongea nao, wananiambia mama, hichi unafanyaje?
Kwa hiyo popote ulipo, nikusihi usogee dakika 10 zijazo darasa letu ambalo fedha ni masaa mawili.
Nawaelezea tu. Na hii peanut butter, alafu kuna hii asali.
Tafadhali karibu.
Hii hapa ni 13,000, hii hapa ni shilingi 6,000 ninayouza. Kuna hii vya mdalasini huu shilingi 7,000. Huu ni mzuri ukitumia kwenye tumbo, yani kutoa mafuta. Unakuta mtu ana tumbo kubwa linapungua, maana mafuta yale na hii inatoa mafuta. Na ni shilingi 7,000. Kuna mafuta ya alizeti hayo hapo nauza pia.
Pia
Kipakiti shilingi 500.
Kwa hiyo hii pakiti moja ndo 7,000.
Hii ni 7,000. Bali ukinunua kamoja shilingi 500.
0754451388. Faidika.
Basi mimi nilikuwa naomba utoe neno moja kwa mtu ambaye unatamani aje azifikie biashara zako hapa, na kama sio hapa basi mkishamaliza maonesho awatafute hata ofisini kwenu.
Mimi neno la kuongea ni kwamba naongea, namwambia hivi, kama ananitafuta anitafute kwa namba zangu atakaozikuta hapo.
Hebu kidogo ungewatajia
Namba zangu
namba ambazo mteja sasa akizihitaji atazipata.
ni 0784 31 41 50. Mtu anitafute kwa namba hiyo na tutawasiliana naye pia, yeye nitamfundisha, awe kijana awe msichana.
Jiongeze na Letshego Bank. Instagram @LetsGoBankTZ au tupigie simu nambari Hello, hello.
Mimi sina roho hiyo, roho yangu ni nyepesi, nitamfundisha na wala asijali, aje tu.
Walimu wetu wa CNCA na BOT, wanafunzi wameshaanza kufika darasani, basi ni vyema wakaona walimu waliopo ili wapate kujiandaa kupokea elimu hiyo.
Niko Ilala Boma na kiwanda kiko Ilala Boma, na atanikuta kiwandani, kila kitu atakiona. Nawaambia karibuni sana wateja Ilala Boma, mtafuteni kwa namba hizo 0784
Tunaomba walimu wetu msogelee eneo hili ili tayari elimu ianze kutolewa na tusiwaweke sana wanafunzi.
31 41 50.
Naitwa Emeliana Jonathan. Kwenye kampuni hii mimi ni supply, tuna supply bidhaa zetu,
Umeamka ndugu yangu na milioni yako, ndio umeshapata na mshahara wako.
tuko kwenye maonyesho ya benki ya Tanzania Commercial Bank.
70% michango ya harusi nchini pati, sijui na kitu gani.
Ni Wao waliotuinua kibiashara.
Asilimia Wakia sijui ndio nini, kila siku walia kwamba fanya kazi kila sioni, maisha yamekuwa magumu.
Kwa hiyo tuko hapa kuonesha kwenye maonyesho, tuonyesha vitu vyetu. Tuna mdalasini, tuna asali, tuna peanut butter.
Usimamizi wa fedha binafsi mara ikatolewa na kuainishia masuala ya msingi, kuyaorodhesha, kuyalipia, kuyawajibikia.
Vyote hivyo vinapatikana katika kampuni yetu inaitwa Chamamba Royal Spice. Tunapatikana hapo, tuko Ilala. Ndio.
Hayo mengine yawe majaliwa kwamba basi pesa imebaki ndio niyafanye, lakini priorities on
Na unasema una supply bidhaa hizi sehemu tofauti tofauti. Sasa kwa mtu ambao wa mikoani unawafikiaje wewe?
Tunawafikia mikoa yote.
consumption will be explained here.
Tuna magari yetu yanapita kila mkoa.
Nakaribishwa sana ili tujikomboe kimaisha kuanzia leo
Yote yameandikwa Chamamba Royal Spice.
Changamoto ambazo unakutana nazo ukiwa unasambaza mizigo yako labda ni nini?
na siku zijazo. Studio.
Changamoto ni nyingi, lakini yote hayo tunayashinda. Hivyo changamoto ni nyingi tu, unakuta mwingine unavyomuelezea hajaelewa, anajua labda ni viungo vya mitaani vile vinavyopikiwa na vijiko.
Huduma za kifedha ni sehemu muhimu kwa mwananchi kujikimu na kujiendeleza kiuchumi na kwa kuchangia kwenye maendeleo ya
Lakini sisi tunatengeneza wenyewe, tuna mashine zetu wenyewe, tunachakata vitu vyetu wenyewe. Hivyo.
Kwa hapo Ilala ndo sehemu yenyewe ambayo ndo ipo hiyo kampuni ya kuchakatia kila kitu.
uzalishaji, biashara na uchumi nchini. Moja kati ya huduma ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kuwafikia wananchi wengi kwa kuwapa huduma za kifedha ni taasisi za mikopo zisizopokea amana.
Kila kitu kiko hapo, na hapo ndo kuna kiwanda tunaanika wenyewe. Yaani tuna wafanyakazi ambao wao wenyewe ambao ndo wanajua kwamba hivi tunaweka, tunapima kiasi hichi na hichi tunatengeneza chai, kiasi hichi na hichi tunatengeneza pilau, kiasi hichi na hichi tunapeki asali, hivyo.
Mchango wa taasisi za mikopo na ndogo umekuwa muhimu sana katika kuwezesha wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo, wakulima na wananchi wenyewe kupata huduma za fedha ili waweze kuzalisha, kama ni kilimo, kama ni kidogo kidogo, ili nao waweze kuingia katika uchumi huu wa kati, lakini kuchangia katika uchumi wa Tanzania.
Sasa hamjawaza kuwa na mawakala ambao labda wako kabisa, nikienda labda Morogoro sehemu fulani naenda pale kwa mama mtu fulani nitakuta vitu kama hivi, na sio kutoa daa sasa na kuvisambaza huko mikoani. Hamjafikiria kuwa na jambo kama hilo?
Na benki peke yake hayawezi.
Tumefikia kuwa hivyo, na tuna bado kuna watu tumesha kukubaliana nao na bado wanachukua mizigo yetu na bado wanatusaidia kusupply sehemu nyingine mbalimbali.
Mahitaji ya watu ni makubwa, mabenki ni machache, lakini mabenki hayako vijijini. Walioko vijijini ni hizi taasisi zinazotoa huduma ndogo ya kifedha. Umuhimu mkubwa uliopo katika huduma za kwetu ni kusaidia watu ambao wanahitaji mikopo.
Ndio tumefika hadi Uarabuni sasa kwa ajili ya kusupply vitu hivi viungo vya chai pamoja na pilau, yani vyote, asali.
Katika tafiti zinazofanyika za SMEs, biashara ndogo na za kati, tatizo kubwa limekuwa ni mitaji kwamba haitoshi.
Tuna alizeti ambayo ni ya mkanda, ambao alizeti hii Mtanzania ambaye wa hali ya chini kabisa ambayo hawezi kununua dumu la mafuta ya alizeti, lakini anapata kwa pakti moja hii kwa shilingi 500.
Kwa hiyo sisi tunajaribu kupunguza hilo tatizo la mitaji katika biashara za kati na biashara ndogo.
Umeona? Lakini kwa mkanda mzima huu zinakaa 12 tunauza shilingi 3500.
Pamoja na mchango mkubwa ambao taasisi za mikopo zisizopokea amana zinautoa, bado huduma hizi zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi kwa pande zote mbili za watoa huduma pamoja na wapokea huduma ambao ni kundi kubwa la wananchi.
Umeona? Kwa hiyo tuna asali pia ya mkanda na yenyewe hivyo hivyo, mkanda mzima shilingi ngapi? 3500. Kimoja hichi kipakti tunauza shilingi 500. Kwa hiyo tunafikia hadi wale Watanzania wa hali ya chini ambao hawezi kununua dumu la mafuta, lakini anaweza kununua hata hichi kidogo akapikia kwa mboga ya siku.
Taasisi ndogo za huduma za fedha kwanza kabisa zilikuwa hazina
Yes.
Okay, basi mimi naomba uhakikishie kwamba bidhaa zenu ni nzuri na salama, ni zenye utofauti na watu wengine.
usimamizi, kwa kuwa kulikuwa hakuna sheria mahususi ya kusimamia hizi taasisi ndogo za fedha.
Yes. Bidhaa zetu sisi ni nzuri.
Tatizo lingine pia kulikuwa na suala la kuwalinda walaji katika hizi taasisi ndogo za fedha, ilikuwa ni tatizo kubwa, hususan katika mikataba ambayo wananchi.
Karibuni sana tujumuike pamoja kuziona, kuzitumia pia. Ndio, karibuni sana wamama, karibuni watu wote, wa baba, vijana, karibuni sana katika bidhaa zetu. Mzione ni nzuri.
Wakati darasa hili linaendelea kupangwa vizuri kabisa,
Tunatengeneza vitu plain. Yaani kama ni iliki inakuwa iliki peke yake.
naona niwakumbushe kwamba darasa hili ni bure, hakuna kiingilio, hakuna ada.
Kama ni mdalasini, mdalasini peke yake. Hatuchanganyi na kingine. Hivyo yani.
Basi sasa wewe kwa kuwa ndo msambazaji, hebu watajie namba yako sasa, mtu ambaye akihitaji na bidhaa hizi anakupata wewe.
Tulishasema elimu bure Tanzania ni bure, ni bure. Kwa hiyo na hapa ni bure, elimu ya fedha ni bure kwa hapa kwa leo.
Namba yangu ni 0756 344 644.
Kwa hiyo kwa wiki nzima hii mpaka tarehe 14.
Katika namba hiyo utanipata na bidhaa zitakufikia popote ulipo.
Kwa hiyo itumie fursa hii.
Karibuni.
Naona mpo kwenye maonyesho.